Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Akuchukiaye hakwambii toka, bali utaona matendo yako kwako. Najua wako watakaosikitika sana, lakini pia wako watakaofurahi kwa sababu ninaondoa msongamano na ushindani, hasa katika nafasi ya uwenyekiti wa taifa. Kwa hiyo nimelazimika kwa kulazimishwa kujiondoa CHADEMA kutoka leo hii. Najiondoa kwa kutumia ibara ya 5.4.1 ya katiba ya chama. Kwa tafsiri hii, mimi sio mwanachama wa CHADEMA kuanzia sasa na sijiungi na chama chochote cha siasa kingine. Niko tayari kutumika na chama chochote kwa kitendo hiki. Labda mke wangu na wanangu watanivalisha taji kwa kuwaondolea adha walizokuwa wanapambana nazo kwa mimi kuwa upinzani. Jambo jema, tuheshimiane na tuheshimu uamuzi na utu wa mtu. Ningeweza kusema mengi sana, lakini itoshe kwa leo, maana mimi ni muumini wa ushindani katika siasa na muumini wa demokrasia ya kweli. Naamini CHADEMA ikiweza kusikiliza ushauri mzuri na kubadili taratibu fulani fulani wa namna ya kuendesha mambo ndani ya chama, bado naamini ni chama tunachoweza kukitegemea kutufikisha katika malengo makuu ya taifa letu. Lakini bila mabadiliko hayo itakuwa vigumu sana kutufikisha huko. Mwisho kabisa, nataka niwaambie ndugu zangu wana CHADEMA, mimi bado nawapenda sana na nina imani na hiki chama katika safari yetu ndefu ya kuleta mabadiliko chanya katika ujenzi wa demokrasia yetu. Hata kama sipo nanyi kwenye chama, lakini tuko wote katika kazi ya kujenga demokrasia. Napenda niwashukuru sana wanachama wote wa kanda ya Pwani ambao mlinipa heshima ya kuwa mwenyekiti wenu na tukashirikiana vema kujenga chama chetu na demokrasia ndani ya chama. Najua wengi wataumia, lakini sina jinsi baada ya yaliyoamuliwa na wengi wa viongozi wenu, yaani baraza la uongozi la kanda, kwa niaba yenu. Biblia imeandika, rushwa huwapofua macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Hivyo hatuwezi kuwalaumu sana, maana walikuwa hawaoni tena na wakapotoa maneno ya wenye haki. Mimi binafsi nimewasamehe. Nawatakieni sikukuu njema za sikukuu za Noeli na mwaka mpya 2020 uwe wa mafanikio kwetu sote, na asanteni kwa kunisikiliza.
Waheshimiwa waandishi wa habari, nimsikia labda kama kuna maswali mawili matatu hivi, karibuni. Karibu leo. Karibu mheshimiwa, jitambulishe.
Asante. Yeah. Kwa jina naitwa Richard Makore, natoka EATV.
Tunatoka
EATV, East Africa Television.
East Africa.
Yes. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, mimi nataka kufahamu kama ulivyoanza kusema ulikwenda upinzani kwa ajili ya kuimarisha demokrasia. Sasa leo unasema umebwaga manyanga, unakaa pembeni. Vipi huko ulikopaacha hali ikoje? Au umeamua kuishia njiani sasa ukae pembeni, lakini kule bado demokrasia ni finyu, ama ni kitu gani kinaendelea huko kwa upande wa upinzani?
Huko niliko kuacha wapi? Maana nimeshaacha CCM, Chadema sasa nilipopaacha CHADEMA kwamba demokrasia ikoje?
CHADEMA.
Karibu.
Naitwa Stella Emmanuel kutoka gazeti la Habari Leo. Na maswali mawili. Swali la kwanza, Habari Leo.
Gazeti gani? Habari Leo.
Swali la kwanza, je, kuna kosa gani au kuna tatizo gani wewe kuhamia chama kingine mpaka ukasema utabaki kuwa mshauri tu kwa chama kitakachokuhitaji? Na wewe kama ni mwanasiasa ambaye siasa damuni siasa ipo, unadhani kweli utahimili katika miaka yako yote kuishi hivyo? Na swali la pili, habari zisizo rasmi ambazo zimeanza kutrend katika mitandao ambazo zilikuwa zinasema kwamba leo utazungumzia hili kwamba utajiondoa CHADEMA, zinasema kwamba baadaye una mpango wa kujiunga na ACT kwa ajili ya kugombea urais mwakani. Je, unatuthibitishiaje hayo?
Karibu. Kuna watatu wa mwisho.
Asante. Mimi naitwa Goodluck, natoka EFM na TVE.
Subiri kidogo na dada nitakuruhusu. Endelea.
Good luck.
Mheshimiwa SUMAYE, mimi niko EFM na TVE.
Good luck unatoka? EFM.
Yeah. Nilikuwa na maswali mawili. Moja, nitaka nifahamu endapo kama ungepata nafasi ya kutoa dawa ama suluhisho kwa CHADEMA,
Kama
ukipata nafasi ya kuweza kuitibu CHADEMA, unafikiri tatizo nini? Ni mwenyekiti MBOWE ama ni mfumo wa demokrasia katika chama cha CHADEMA? Hilo la kwanza. Lakini la pili, umeenda upinzani, pengine unafikiri mazingira ya upinzani kwa siku ulizokaa kwa sasa ni chama kipi kina mwenendo mzuri, na kama ukipata wasaa wa kuweza kuendeleza kile ambacho umekisema utaweza kwenda kukiendeleza?
Karibu.
Asante, naitwa Mary Geoffrey, naandikia gazeti la Nipashe.
Subiri kidogo.
Unaitwa Mary
Mary Geoffrey,
wa
gazeti la Nipashe.
Nipashe. Nipashe leo.
Swali langu nilikuwa najelezea la Stella alilouliza kwamba pengine ikitokea chama chochote cha siasa kikakuomba kuwania nafasi ya urais, je, utakuwa tayari?
Labda nijibu kwanza haya, sio? Tutaendelea tu alafu. Nadhani ndugu Makore. Nadhani kama ulinifuatilia nimeeleza sana hali ya demokrasia. Ndio maana na kuna mahali nilisema kabisa kwamba baada ya hayo yaliyotokea sasa ni dhahiri hakuna demokrasia ile ambayo unaitegemea iwe. Kwa hiyo inataka kuboreshwa kwa vyovyote vile. Sababu kama demokrasia ingelikuwepo ya uhakika na katiba inaruhusu, mwanachama ungeweza kugombea nafasi yoyote unayotaka. Kwa hiyo lazima kuna tatizo. Kuna kosa gani kwenda chama kingine chochote? Hakuna kosa, ila ni utashi wangu tu. Nimesema sasa nilikuwa chama tawala, nimekuja kwenye chama kikuu cha upinzani, naona mambo hayajakaa vizuri. Well, nilikuwa nafikiria ningeweza nikasaidia kuyaweka sawa, lakini kwa haya yaliyotokea, maana yake hawakutaka tena mimi niweze kufanya hayo. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa mimi nipumzike tu. Na kupumzika pia hakuna ubaya. Sijasema mimi si mwanasiasa, siku zote ni mwanasiasa, lakini nimesema sasa hivi nitapumzika. Kama CHADEMA wakitaka, kwa mfano, akasema hebu huyu mzee SUMAYE alizungumza hivi na hivi na hivi, hebu aje kwenye kamati kuu yetu atupe yale ambayo angetaka tuyafanye. Nitakwenda na nitawaeleza kwa moyo mweupe Nini kinachotakiwa kifanyike, au ACT au nani, chama chochote kikitaka kunitumia. Ndio maana nimeona niwe huru ili niweze labda nisaidie msingi wa demokrasia katika vyama mbalimbali. Okay. Kwa hiyo kwenda chama kingine si kosa, lakini mimi sasa dhamira yangu inaniambia hebu nipumzike kwanza, kama kuna chama kinachotaka sio kujiunga nacho, kukisaidia kwa ushauri ili niwe na nafasi ya kufanya hivyo. Kwamba nataka kujiunga na ACT ili nigombee urais mwakani, hiyo sio ya kweli, kwa sababu ACT hawajaja kuniambia wala sijakutana na mtu yoyote, lakini pia na mimi nataka nipumzike. Kwa hiyo hizo habari ni za mtaani kama ulivyosema. Swali moja gumu hapa. Ni nini kifanyike kama ungepewa nafasi ya kuitibu, kama ungeweza tuseme kama kuna matatizo CHADEMA, basi ni nini kifanyike ili matatizo hayo yaweze kupata tiba? Ndio maana yake, ndio lengo la swali. Ni kuangalia tu yale maeneo yote yenye matatizo. Kitu kikubwa sana ni demokrasia na namna chama kinavyoongozwa. Kwa hiyo kama chama kinaongozwa vizuri kwa demokrasia, obviously mambo mengi yatatibika. Lakini kama sivyo, then kuna mambo mengi pia ambayo yatahitaji tiba. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufanya ambayo, na hiyo sio CHADEMA tu, na hakika hata ungeenda CCM kuna mambo yatahitaji marekebisho, lakini matatizo yatapishana. Okay. Kwa hiyo mimi nafikiri niseme tu yako mambo mengi ambayo yangehitaji kurekebishwa, moja likiwa ni kuinstill proper democratic system ambayo ina work ndani ya chama na kuvunja makundi. Chama kipi kina mwenendo mzuri? Well, siwezi kujudge kwa sababu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.